Wa namba 30 wa ligi kuu ya NBC 2021 2022 kati ya Simba Sports Club ambao ndio mabingwa watetezi dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao utachezwa kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 usiku. Mbele yenu ni kocha pamoja na nahodha wa Namungo FC ambao wataanza kuzungumzia mchezo kiufundi, lakini baada ya hapo basi tutazungumza pia tutazungumza na kocha pamoja na nahodha wa Simba Sports Club kuelekea mchezo huo. Karibu mwalimu, na kwa kifupi tu waeleze wanahabari timu ya Namungo imejiandaaje kwenda kuwavaa Simba Sports Club hapo kesho.
Asante sana. Sisi kwa majina ni Koko Godefroid, msaidizi, kocha msaidizi wa timu ya Namungo FC. Mechi ya kesho sisi na Simba tumejiandaa vizuri, tumetayarisha mchezo wa kesho kama mechi zingine. Ikiwezekana kesho wachezaji wako tayari wapokee mechi. Tunataka tufanye vizuri kwa hizi mechi mbili zilizopita, hatukuweza kufanya vizuri zaidi. Tunapaswa tushimamishe huo mwendo wa polepole, siku nyuma siku inaenda na sisi tuko tunapoteza, haitakuwa vizuri. Lakini mechi yetu ya kesho ni mechi yetu ya kusema tuangalie kama mfumo wenye tumefanya mpya unaweza kuwa vizuri.
Asante mwalimu, na sasa nikaribishe maswali kwa mwalimu. Karibuni kwa maswali. Yes, karibu.
Mwalimu, mechi tano dhidi ya Simba hamjawahi kupata matokeo. Hasa mkicheza katika uwanja Mkapa, performance ya yenu inakuwa kidogo iko chini. Kesho unaahidi nini mashabiki wa Namungo FC mkiwa mnaenda kuwakabili Simba ambao wanahitaji matokeo na kuweza kurejea katika nafasi nzuri?
Nasema kama performance ya timu inakuwa chini kutokana na Simba, mimi naona kama sio hivyo. Timu inakuwa na mfumo wao na sisi tunakuwa na mfumo wetu. Sasa wanapata hiyo chance, wana win game. Lakini kwa ukweli sisi mechi ya kesho tunakia kuicheza bila kurudi nyuma. Tunakia kuicheza, tuko na shida na hizo pointi za kesho. Mashabiki wa Namungo tunawapatia moyo waje watuangalie. Hatuwezi kwenda chini ya kiwango chetu kwa sababu sisi na sisi tunataka pointi za kama vile Simba inataka hizo pointi. Na mwenye uwezo watakuwa na uwezo kesho ndio atazibeba.
Swali la pili kwa mwalimu Godfrey. Swali la pili, karibu. Swali la pili. Mwalimu, wakati tunasubiri swali la pili, labda elezea kama kuna wachezaji wote utawakosa kwenye kikosi chako kesho kutokana na sababu mbalimbali.
Kesho wachezaji wote wako wazima. Wenye tutapanga wote watakuwa ni wazima, wenye watabakia nje watakuwa ni wazima. Hakuna majeruhi, hakuna red card, hakuna nini. Wote wachezaji wote wapo. Na wapambane waoneshe kenye tuliwafunza, tuoneshe kesho.
Sawa, karibuni kwa maswali. Bila shaka hakuna swali.
Yeah.
Mwalimu, sasa kama kawaida natoa nafasi kutuma salamu kwa washabiki wa Namungo. Wasalimie, waeleze chochote.
Nawasalimia na roho nzuri, nawaambia waje karibuni uwanja Benjamin Mkapa, waje na furaha nyingi. Sisi tuko pale juu yao na kufanya wapate furaha. Matokeo ni matokeo, kuna yote tatu yenye itafika ndio tutapokea, tuichangie na lengo, lakini kenye sisi tunacho moyoni mwetu ni kufanya vizuri, waje kabisa.
Asante sana mwalimu, na sasa tumkaribishe nahodha ili na yeye aweze kuzungumza na wanahabari. Captain, mchezo wa kesho ni dhidi ya mabingwa watetezi Simba Sports Club. Na nyie, moja kati ya malengo ya timu yoyote inayoshiriki ligi kuu ni kutoa ubingwa. Unakwenda kuwavaa Simba Sports Club kesho. Maandalizi yenu upande wa wachezaji yakoje, ukiweka pembeni yale ambayo mwalimu ameyazungumza?
Ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika hapa Dar es Salaam salama kwa ajili ya mechi ya kesho dhidi ya Simba. Ya sisi kama wachezaji tumepokea maelekezo ya walimu kutokana na game plan ya mechi yetu ya kesho dhidi ya Simba ili tupate matokeo. Sisi kama wachezaji tunajua ubora wa Simba na tunacheza na timu ambayo ni mabingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo ni timu ambayo sisi kama wachezaji ni umakini wa dakika zote za mchezo katika kuhakikisha tunapata matokeo. Kwa sababu tukisema tuchukulie poa, tukaidharau, na tunajua wako bora, ni bora kuliko sisi, tunaamini hicho. Kwa hiyo tuwe makini ili tuweze kupata matokeo. Tukiingia bila discipline za mchezo tunaweza tukapoteza. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumeweka akilini kwamba mechi ambayo ili tupate matokeo lazima tuwaheshimu, tucheze kwa nidhamu dakika zote za mchezo ili tupate matokeo mazuri.
Asante na karibuni kwa maswali. Karibu.
Nahodha, tunaona Coastal Union wametoka kupata alama dhidi ya mabingwa watetezi na walikuwa wakishangilia kutokana na matokeo yale. Kwa upande wenu inaweza ikaamsha ari ama hamasa kuona kwamba mnaweza mkafanya zaidi ya kufanya kosa.
Kwa katika mpira haina hiyo takwimu kwamba timu fulani kwa sababu ilipata matokeo na timu fulani inaweza ikapata ushindi ama ikafanya vibaya. Kwa hiyo sisi tunaangalia malengo yetu, hatuiangalii Coastal Union, tunaangalia sisi game plan yetu ambayo tumejiandaa nayo ili tupate matokeo. Hilo ndo ambalo sisi lililotuongoza.
Swali la pili. Swali la pili. Bila shaka leo watu wanaeleweka vizuri zaidi. Wanamaliza kila kitu, si ndio? Sawa. Labda sasa kwa sababu wanahabari wamekuelewa sana, mimi huwa natoa nafasi kwenu kutuma salamu kwa washabiki wa Namungo FC. Wasalimie, wajulishe kile ambacho ungetamani wakifahamu kupitia Azam TV leo.
Kwa mashabiki zetu wa Namungo watusapoti, ikiwezekana kesho waje uwanjani waje kutupa sapoti. Tunaamini hatutawaangusha, lakini pia kwa wale ambao wako mbali na wataweza kuwahi kuja uwanjani, basi walipie kifurushi cha Azam ili waweze kuangalia burudani. Naamini mpira unaweza ukawa mzuri zaidi inshallah. Ni hayo.
Asante sana na tuwatakie kila la heri kwenye maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo.